Mbosso ameanza kumtolea shombo Diamond Platnumz Simba kabisa. Na ikumbuke kusema siku kadhaa, miezi kadhaa nyuma, Mbosso alienda kuachana na lebo ya Wasafi, lebo ambayo imemkuza na kumtoa na kumfanya afike pale alipo hivi sasa na kuwa mkubwa kwa kiasi hicho mara baada ya kutoka Yamoto Band. Na hiyo lebo imekuwa ikimilikiwa na Diamond Platnumz. Na Mbosso ikumbuke kusema mkataba wake haukutakiwa kuisha mwaka huu, ila aliachiliwa ili aende akafanye kazi zake. Ina maana kama isingekuwa kuachiliwa, Mbosso mpaka saizi angekuwa WCB Wasafi. Sasa amemtoleaje shombo Diamond, na kwa nini amemtolea shombo Diamond? Kwa sababu Diamond Platnumz ndo amekuwa moja kati ya watu ambao wanakaa pale juu muda wote kwenye digital platform zote, kama YouTube anashika namba moja, namba zake zinasema, Spotify, Tidal, Boomplay, Deezer na kwenye mitandao yote ya kupakua muziki Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akiua ile mbaya mbovu. Sasa Mbosso kusema kama hivi, hii ni shombo kubwa sana na noma na ni hatari. Hii inamaanisha kusema Mbosso saizi amejipanga vita, amejipanga vita ya muziki, amejipanga kwenye biashara, amejipanga kuwa mtu mkubwa, hataki kuwa kwenye nafasi ambayo anao mpaka hivi sasa. Sasa siku kadhaa nyuma Mbosso aliposti kwenye Instagram na kuandika msanii namba moja kwa sasa kwenye digital platform hadi mtaani na mawe yote ya EP analia. Wimbo namba moja kwa sasa Power, na ndio wimbo unaopendwa mno kati ya nyimbo zote zilizotoka mwaka huu. Mtaani hadi spidi ya namba zake kwenye digital platform zote, na ndio huo unaelekea kuwa wimbo bora wa mwaka. EP au album bora kwa sasa kwenye digital platform hadi mtaani, room namba 3. Kama kuna mtu anabisha, mwambie afu akaweka kivuli Mbosso atazoa. Sasa wewe mpenzi msikizaji, mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa YouTube channel ya Locadi Creative, kama hujasubscribe subscribe, na kama umesubscribe nataka uniambie wewe unavyoona ngoma ya Power itaenda kuchukua tuzo ya wimbo bora au EP bora kwa mwaka huu. Hem, niandikie hapo chini kwenye comment. Lakini pia nataka uniambie mtaani kwako hivi sasa unavyoisikia sauti hii ya Naki, nyimbo inayofanya vizuri ni nyimbo ya msanii gani? Hem, niambie wewe mwenyewe. Kuna ngoma zilizotoka kama Ganda, kuna ngoma iliyotoka kama ya Mario Mvua, mtu wangu, hem niambie. Kuna ngoma kama ya Zuchu Amanda, kuna ngoma kama ya Singeli ya Dogo Paten Sikuache. Hem niambie kwenye mtaani kwako hapo ni ngoma gani inafanya vizuri, ni ngoma gani unafikiri inaenda kuchukua album bora au wimbo bora wa mwaka mpaka hivi sasa, au Mbosso anavyosema yupo sahihi? Ase, mimi naitwa Nax of Simba in Dubai, the use call me Asadi Dama, the use call me Bubes. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Locadi Creative ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata story kama hizi, umbea, gossip, sports a little bit, au sio? Tunaua kwenye kila engo, vile unavyovipenda, vile unavyovihitaji, story zote za habari line line tutakuletea hapa kila siku. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu ya Locadi Creative ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kusikiliza. Lakini pia usiwache kuwapa nguvu watu wetu, usiache kwenda kuwaungisha, usiache kwenda kupata pale huduma Locadi Studios, ambao hawa ni wapigaji wa picha za aina zote, watengenezaji wa picha mbao, picha frame, picha kioo, hizi ni picha za ukutani kwa bei ndogo kabisa na kwa ubora wa hali ya juu. Lakini pia ni watengenezaji wa maudhui video, music video. Kama wewe msanii unaweza ukafika pale, kama unahitaji kutengeneza maudhui unaweza ukafika pale Locadi Studios. Wanapatikana Mabibo mwisho zebra pili, kama unaelekea Mabibo Mwembeni. Lakini pia wanapatikana kwa namba ya simu 0652 540 840, 0652 540 840. Chao, tutakutana wakati mwingine. Hala.